Habari za wakati huu ndugu mtazamaji unayenifuatilia kwa njia ya television. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine anayenifuatilia katika upande wa redio pia na yeye nafikisha salamu zangu. Mungu ambariki sana. Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe uliyetenga muda wako na kuona ni wa thamani katika kunisikiliza mimi niliye mdogo katika wote. Napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kibali cha kukutana siku hii ya leo tena mahali hapa kwa muda na wakati ulio bora. Tunapenda pia kutanguliza shukrani zetu za dhati kwa wale wote wanaotusapoti juu ya habari ya kueneza neno la Mungu kupitia njia ya television, pia kupitia kwa njia ya redio. Hivyo ndugu mtazamaji na unayenisikiliza, leo hii nimekuandalia somo lililo bora kabisa. Somo letu linatoka katika kitabu cha Ezekieli 37 sura ya 4 hadi ya 6. Somo linahusu kutoa au kuwa na nguvu ya unabii katika yale yote ambayo unatamani yawe au yale yote ambayo unawishi uyapate katika mamlaka yako. Kwa hiyo somo nitakwenda kusoma katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 4 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia nguvu ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mpendo wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo hili ni moja tu, nguvu ya unabii katika yale yote ambayo unatamani yawe juu ya habari ya maisha yako. Ni mangapi ndugu mtazamaji au ndugu msikilizaji umeyatamkia unabii? Afya yako je, ulishawahi kuitamkia unabii? Afya yako ulishawahi kuitolea unabii katika namna ya kipekee kwamba leo hii ninatamka nitapona na nitakuwa mzima, kwamba leo hii ninatoa unabii juu ya habari ya biashara yangu na biashara yangu itafanikiwa? Ndio katika somo hili la leo tunajifunza juu ya habari ya mifupa mikavu. Mifupa mikavu ilikuwa haina uhai, ilikuwa haina nyama, ilikuwa haina chochote, ngozi ilikuwa haina uhai, ulikuwa umeshapotea ndani ya mifupa mikavu. Lakini Ezekieli anaambiwa na Bwana, mtumishi wangu, toa unabii juu ya habari ya bonde la mifupa mikavu. Naye Ezekieli kwa kutambua thamani ya unabii anatamka uhai, anatamka pumzi katika mifupa mikavu. Je, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ulishachukua wasaa wa kumwambia Bwana na kutamka ya kwamba inabidi kuwepo na uhai katika biashara yangu, inabidi nipate uzima katika biashara yangu, inabidi nipate mafanikio yaliyo bora katika biashara yangu? Yamkini ni katika elimu yako, unaona ni vitu vingapi ambavyo vimekuwa vikwazo, lakini umeshawahi kukaa na kumuuliza Bwana, ni unabii gani inabidi niutoe katika habari ya masomo yangu? Hivyo somo la leo linatuasa zaidi na zaidi ukielekea kiti cha Mungu na kumwelekea Mungu aliye mwema, aliye asili ya wema katika kila namna na katika kila hali. Tumuombe zaidi juu ya habari ya nguvu ya unabii katika yale yote ambayo tunahitaji yaweze kufanikiwa. Hivyo ndugu msikilizaji, katika hali na katika kila changamoto unayoipitia inakubidi utoe unabii ulio bora. Ndiyo maana Ezekieli leo hii anaambiwa naye Bwana ya kwamba toa unabii kwa habari ya mifupa mikavu ili ipate kuweza kuwa na afya, iweze kuwa na uhai, ijalie nyama, ijalie mifupa uhai tena ulio bora. Naye Mungu anatuasa na kutualika katika madhabahu yake kutoa unabii katika kila sehemu na katika kila hali, ili mifupa ile iweze kupata uzima, iweze kupata uhai. Hivyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ni wakati ulio bora na ni wakati ulio sahihi kwetu sisi wana wa Mungu, kwetu sisi ambao tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kuomba na kuomba na kukiri nguvu ya uwezo wa nguvu ya unabii ili kuweza kudumisha yale yote ambayo tunahitaji katika unabii. Maana yake tunarejesha yale yote yaliyopotea, tunarejesha kile chochote ambacho kimeondoka katika mikono yetu. Ni wakati ulio sahihi na ni wakati ulio bora kumwomba Mungu katika kila kipengele na katika kila hali, aweze kutia uhai, aweze kutia nyama popote pale ambapo unaona kuna changamoto. Huenda ni katika biashara yako, huenda ni katika afya yako, huenda ni katika uzima wako, huenda ni katika kila chochote ambacho unaona kimekwisha kosa uhai kama mifupa mikavu. Hivyo ni ruksa yako wewe ukiwa kama mwana wa Mungu kuomba uhai, kuitabilia, kutoa nguvu ya unabii, kwa maana katika kinywa chako ndiko kuna nguvu. Tazama, Mungu aliumba usiku na mchana kwa kupitia nguvu ya kinywa na mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa maana alisubiri kwanza Roho wa Bwana aweze kutanda katika vilindi vya maji, ndipo akaanza kuumba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya kinywa chake. Basi nawe siku ya leo unaalikwa katika meza ya Bwana kutoa unabii katika kila hali na katika kila njia yoyote unayoona ya kwamba kuna kikwazo, basi ni wakati wako ulio sahihi, ni wakati wako ulio bora kunyanyua kinywa chako na kutoa unabii katika kila sehemu ambayo unaona mtumishi wa Bwana, ambayo unaona ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ya kwamba kuna changamoto, inanibidi niombe na niweze kumshirikisha Mungu na Roho Mtakatifu ili akapate kutumiliza ule unabii ambao ninauhitaji katika biashara yangu, katika masomo yangu. Rejesha chochote ambacho kimepotea kwa nguvu ya unabii wako, chochote kilichopotea kitaweza kurejea. Yoeli 2:25 anatuambia ya kwamba atarejesha yale yote yaliyopotea, atarejesha chochote kile ambacho kimechukuliwa na mwovu, atarejesha kila kilichochukuliwa katika nguvu na uwezo wake Bwana. Nitasoma kwa niaba yako ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Yoeli 2:25 inasema, neno la Mungu linasema, nami nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotumia kati yenu. Ndugu msikilizaji, somo la Yoeli 2:25 linafanana kabisa na somo la Ezekieli 37 sura ya 37 mstari wa 4, ya kwamba atarejesha pumzi katika ile mifupa kwa nguvu ya unabii. Lakini pia hapa hapa katika Yoeli 2:25 ya kwamba anatukiri na akili hii wazi ya kwamba atarejesha miaka iliyoliwa na nzige, miaka yote iliyoliwa na nzige. Je, wewe nini ambacho kimeliwa? Yamkini ni habari ya afya yako, yamkini ni habari ya uzima wako, yamkini ni habari ya mindset yako, yamkini ni habari ya kila chochote ambacho wewe unaona hakiko sawa juu ya habari ya maisha yako. Basi ni wasaa wa kutolea unabii ili Mungu akapate kutimilizika mapenzi yake, ili Mungu akapate kutimiliza mapenzi yake. Chochote kilichochukuliwa, una nguvu na mamlaka ya kukitolea unabii ili kiweze kurejea katika njia iliyo bora, ili kiweze kurejea katika nguvu zako, ili kiweze kurejea katika mamlaka yako, kwa maana umefanyika kuwa mwana wa Mungu, basi una mamlaka yaliyo bora, naye Mungu anafanya kazi sawa na wale wamtiao. Basi nawe ndugu uliye katika wakati wako, ni mamlaka uliopewa naye Kristu ili uweze kurejesha yale yote uliochukuliwa. Ni mamlaka na ni wasaa ulio bora kumwomba Mungu akarejeshe kile chochote kilichochukuliwa, iwe ni katika biashara yako. Mifupa mikavu ndugu, yamkini inaweza ikawa ni biashara, yamkini inaweza ikawa ni elimu, yamkini inaweza ikawa ni habari ya familia yako imekosa amani. Ndiyo hiyo hiyo mifupa mikavu leo hii tunaambiwa tuitabilie, tuitabilie ipate uzima, ipate na uhai. Hivyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, tutaomba kwa dakika chache. Chochote ambacho unaona hakuna uzima na uhai, ni wakati wa kukielekea kiti chake Mungu kikapate kurejea, kikapate kupata pumzi, kikapate kupata uhai. Hivyo ndugu msikilizaji, naomba uombe na mimi kadri ya Roho Mtakatifu atakavyoweza kukuongoza, nami nitaomba kwa niaba yako, ili chochote ambacho kimekosa uzima na uhai Mungu akapate kukirejesha. Karibu tuombe, ndugu msikilizaji na mtazamaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai, ninaomba e Mungu Baba, chochote kile ambacho kimeondoka kwa kukosa pumzi, kwa kukosa uhai, kama andiko lako lilivyosema katika Ezekieli 37:4 ya kwamba utarejesha pumzi, utarejesha uhai katika mifupa mikavu. Basi nasi e Mungu Baba, yamkini mifupa mikavu ni biashara yetu, yamkini mifupa mikavu ni elimu yetu, yamkini mifupa mikavu ni afya zetu. Tunaomba urejesho e Mungu wa uzima na pumzi katika mifupa mikavu yote, iwe ni katika biashara zetu, iwe ni katika elimu yetu, iwe ni katika kila kitu. E Bwana Mungu, tunarejesha e Bwana Mungu chochote kilichoondoka, kilichokosa pumzi na uhai, tunakirejesha e Mungu katika madhabahu yako, ukakibariki na ukakijalie neema yako ya pumzi, ukakijalie uhai e Bwana. Karana mazekete parada bayanama sekete parada bayana marekete sekete pariamandika yana marakata payadaba o karada bayana marekete peyede barikata sekete rede beyede barika kata payadaba isakata rada bayana marekete pariamandika o karada bayana marekete parede beyene marikata payadaba sekete parada bayana marekete pariamandika sakarada bayana marekete pariamande sekere de beyede barikata payadaba ikarada bayana marekete pariamandika yanama osakatayadaba katipayanama sekete parada bayana marikata payadaba okayadaba rekete payadaba. Ikiwa mifupa mikavu ni biashara zetu, kama mifupa mikavu ni afya zetu, kama mifupa mikavu ni elimu yetu ina changamoto, kama mifupa mikavu ni njia zetu kuna changamoto, Bwana tunaomba uhai, tunaomba uzima. Karana mayana marekete peyede barikata sakarada bayana marekete pariamandika o karada bayana marekete pariamandika rede beyede barikata payadaba. Nguvu ya unabii wako ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ina uzima na ina nguvu mbele ya madhabahu yake Kristo. Hivyo unabii utakaotoa siku ya leo, unabii utakaotoa wakati kama huu wa leo utakwenda kutimilizika kama ule aliyosema nabii Ezekieli alivyoonyeshwa bonde la mifupa mikavu, naye akatamka unabii, nayo mifupa mikavu ikapata nguvu, ikapata pumzi, ikapata uhai. Nawe ndugu msikilizaji, una nguvu na mamlaka, kwa maana kinywa chako kimefanyika kuwa unabii. Asante ndugu msikilizaji kwa wakati na muda kama huu, tunakushukuru Mungu kwa maana umeweza kusikiliza sala zetu, umeweza kutembea nasi na umeweza kutenda yaliyo mema. Asante Mungu katika wakati na muda sahihi kama huu. Asante kwa ndugu msikilizaji na kwa kila mtu. Asante katika kila hali. Ndugu msikilizaji, ninapenda kukushukuru na ninakualika na muda ulioweza kutoa kwa kuweza kutusikiliza. Ninakualika tena katika habari ya siku nyingine, katika mafundisho mengine ninakualika. Ni mimi Wilson John Sospeter. Asante kwa usikivu wako, nikutakia wakati ulio bora na Mungu akubariki. Asante ndugu msikilizaji na mtazamaji.